Hello, hello, my beautiful people. Welcome back to my YouTube channel. My good name is Wambui. To our new followers, don't forget to subscribe, hit the bell button, share, like, and comment below. And to those of you who are new to this channel, karibuni, karibuni sana. To my loyal fans, thank you so much for the love and the support that you've been giving. I love you and I appreciate you. And my people, it's another day to be grateful to the Almighty for the gift of life. It's another day to be grateful for having a family. It's another day to be grateful for good health. Na pia it's another day to be grateful for what we do. In general, kikazi, whatever hiyo inakuingishia income, you have to be grateful for that. So my people, I'm here once again to say thank you to all of you wenye mumekuwa very supportive in this industry. Mumekuwa very supportive, encouragements, advice. Nyinyi ni watu wa nguvu sana. And I'm here kama Wambui, mimi kibinafsi kukuja kuwarudishia shukrani kwa sababu we couldn't have done it without you by our side, and God at the same time giving us strength to handle matters hapa nje. Haijakuwa rahisi. Haijakuwa rahisi. So I'm here once again for those of you wenye mmekuwa mkitu encourage na kutuhimiza tuendelee na this. You've been appreciating our work. In general, I mean YouTubers wenye wako hapa, wenye mume subscribe kwa YouTube zao, mumekuwa tu mkiappreciate watu in different ways, and I'm very, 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 very grateful for that. I don't know how to repay you, but Mungu awabariki nyinyi pamoja na kazi zenu na familia zenu, ndoa zenu, watoto wenyu. Mungu awazidishie neema. Yeah, Mungu awazidishie neema. My people, I'm here. I rarely talk a lot, but I'm here today because of word of encouragement to our brother, our very own brother, ambaye kitambo alikuwa anaitwa Bravo, but right now we know him as Paulo. Paulo himself. So mimi kama Wambui, I thank God for the way he has walked with me in this journey, the way amenilinda, amenibariki jamani. Mungu amenibariki, amenilinda, amenionekania na kunipigania vita zote. Yeah. I myself nakujanga hapa kupeana testimony, or when I'm encouraging someone, I tend to kupeana testimony kidogo kulingana na mambo ambayo mimi nimepitia. Nyinyi wenyewe mnaona mahali nilikuwa, mahali nilitoka, ni kama kwa lion den, ni kama kwa mdomo ya, but God has been grateful. Nimefika mahali niko. Sio juu ya masomo yangu, sio juu ya marafiki zangu, sio kwa ajili ya anything, because of his grace and his favor being upon me, nime reach to this point. So when it comes to words of encouragement, I tend to relate, napeanga mtu kulingana na story yangu. Yeah, na real na story yangu kulingana na mahali Mungu amenitoa. Mnajua nimetoka mbali. Mnajua nimetoka mbali kufikia mahali niko sasa hivi. It has not been easy. It has not been an easy journey. Tumepigwa mawe, jina limeharibiwa, mambo imeenda ikafanyika, lakini who is God? God is still faithful. The moment umekaa hivi uka decide kumwaminia Mungu. Because personally, if I was one of those people wenye they are quick to judge ama quick to anger, mimi hata sidhani ningekuwaga kwa hii YouTube nikifanya vitu nafanyaga. Because ningekuwa na mtu wa roho rahisi, I could have quitted a very long time ago. But ilhali, when you focus on what you want, when you focus on what you're pursuing, God hakuna siku atakuacha. Never ever. He will never forsake you. Never ever. Never ever. So like I said, I'm here to give a word of encouragement to our brother Paulo, ambaye tulikuwa tunamjua kama Bravo.
Nimekuwa nikifuatilia stori zake, tumekuwa tukiona from the first day you saw him on my videos, then tena mkampata tena amefanyika mambo nini nini. So you've walked with the journey, with his journey to where he is right now. So you kama fans munaweza katestify museme hii imefanyika, hii ilifanyika, but at the end of the day we are God's children. At the end of the day, God loves us. So right now, despite what happened, our brother Paulo, aka Bravo, is going through a hard time. Is going through a hard time. Na him going through a hard time, we kama fans wake ama wa Senior Dave, we as fans, mimi hakuna kitu inanibambanga kama kuona venye mnakuanga very united. Like you people, God bless sana. You people are very united. Like whenever there is a problem, you mna arise na mna point out, because sisi wenye tuko huku behind, we cannot see it. But you people recognize the mistakes, you bring it out, mnatuweka laini na tunafurahianga sana tena sana. So you've walked with that story of Bravo nini nini, mambo mingi may happen. Mambo mingi may happen. And we cannot question God because sisi ni binadamu. No one is perfect. Sisi ni binadamu. No one is righteous than the other person. No one is righteous than the other person. Me personally, I cannot go and point fingers kwa mtu nikijua mimi mwenyewe ni mtenda dhambi. I cannot go point fingers nikisema, oh, you did, remember this, you did this, you said this. I cannot, because I'm not righteous. I'm not. So Bravo, aka Paulo, wherever you are, may the Almighty cover you with the blood of Jesus. May his favor walk with you. May the angels of heaven be beside you wherever you go, whatever you do, whatever you're thinking about, because right now you're going through a lot and you've lost a lot. But despite that, God is still faithful. You're still alive and kicking and healthy. Kunaweza kuwa kuna changamoto because you've lost everything and your mental state is at stake right now. Hii ni mambo ambayo you don't take it for granted. Yeah, we don't take it for granted. So mambo ambayo inamfanyikia, ku lose everything, alikuwa anatumaini na life, inaweza kuwa hard. It might be, inaweza kuwa hard kwake sana sana tena sana. Na sisi kama fans wa Senior Dave, sisi kama fans wa Paulo, the new Paul, the chosen Paul, what are we supposed to do? We are not here to throw stones. Tuko hapa kumu-encourage, si ndio? And I'm so happy for the love that you people are showing to this gentleman. I'm so happy for the love and the support that you've been giving to this gentleman. You've shown him love. Like mumeka vitu zenye zote alifanya kando, munakuja munasimama na yeye. Is God not grateful? Is God not grateful? Ni kama tu the story of the prodigal son. Sijui mtoto mpotevu. Yeah, najua wengi wenyu mnajua hiyo story ya the prodigal son. Alifanya nini? Waligawiwa mali na baba yake. Yeye akaenda kwa mambo ya dunia na anasa, akakula na wanawake, akakula hapa na pale, mali ikaisha. Wakati alikuja akapata, akagundua kwamba mali yake imeisha and he's a nobody according to what we've heard. These are parable. Hii ni parable na Kiswahili. Mungu, God ndo alikuwa anapea, Jesus ndo alikuwa anapeana this parable. Ikumaanisha nini? This prodigal son ama mtoto mpotevu alipoona mali imeisha na hana lingine wala mbele wala nyuma, alifanya nini? Alienda kwa marafiki zake? No. Alifanya nini? Alikimbilia kwa wazazi wake. He went back to his father's house. He went back home. And because his father, and he did not go there kwa sababu alikuwa anaenda ati tena ajue ati apatapatiwa mali. Alikuwa asha learn. Alienda kule akitumaini kwamba hata afanywe servant kwao, wamfanye servant. But his father alifanya nini? Alimpokelea na mikono yote miwili. Mwana muciare ndateagwo.
So alimpokelea na mikono yote miwili. He welcomed him. He did a grand massive sherehe for his son. Why? Why? Again, our God, nimewaambia, he loves us unconditionally. He has exceedingly love towards us kama watoto wake. Ako na upendo ambao huwezi ukapimika. Upendo ambayo hata ukipatiwa mama yako ama baba yako huwezi pimanishwa. Mungu anatupenda jinsi tulivyo. It doesn't matter kama sisi ni wauaji, it doesn't matter sisi kama ni washerati, it doesn't, God loves us. Na pia tukienda kwake, tukimtumainia, tukienda kwake anatupokea kama nani? Watoto wake. So this story inataka kutuambia nini? No matter where you go, no matter what you do, when you go back to God, bado atakupokelea, because God will never forsake us. Our Father will never forsake us. He will never leave us. He will always be walking with us. Even when we go astray, like tunakaa hivi tunasema now I have money, I have women, niko na wanawake, niko na pesa, niko na magari, niko na makazi. Yote ikiisha, bado Mungu anajuanga you will come back to me because I'm your father, you're my child. Mungu asemangi hapana, hukusikiza, I told you I want you. No. God is always ready to welcome us back, just like the prodigal son. What am I saying? The same case, something happened to Bravo. Now he's back to his senses and God amemtoa kutokana na mikono ya shetani, amemnyakua kutokana na midomo ya shetani. Akamwambia this side is the best. Now he's a changed man. He's a changed man, and I want him to know that we love him out here. We love him, and sidhani nyinyi kama fans mtaenda kumwachilia. I've been seeing team ya Senior Dave na fans wa Senior Dave, mumekuwa mkifanya kazi nzuri kusupport this gentleman to be on his feet again. Depression is something bad. After everything that has happened right now, if atakosa mkono wa kumshika na kumdirect, kumwambia hivi ndivyo tunavyofaa kufanya, this is what we should do, anaweza akapotelea. But I'm so glad I've seen men of God talking to him. I've seen how, nimeona vile ako, yani anajirudia na ako repentful, yani ana repent. Na mtu akiwa mwenyewe ametambua makosa yake, haufai kumpiga, unampiga ukimrudishanga kwa nyumbani, mahali penye anafaa. And I'm so grateful for that. Mungu abariki sana tena sana tena sana. So Bravo aka, or not aka, the renewed Paulo. God is still on your side. God is still working on your case. But hata God akiworking on your case, be your own author of your story. Don't let anyone define you. Don't let your previous life define who you are today. Don't let that. Don't give the devil a chance to take that thing that is precious inside you. Don't let the devil deceive you. Akuoneshe niko na mali, you will never lack it. Don't let the devil deceive you. And right now we are standing with you. Right now we are here to pray for you. We are here to support you. We love you so much. We are behind you. Tuko hivi nyuma yako. Eh? Na any other person mwenye atakuwa na any chance ya ku have a talk with. But by the way, I want to meet with him. At least we have a closure and tuongee moja mbili, 'cause tukiangalia mahali sisi wote tumetoka to where we are right now, si rahisi. So for him not to do some other things, 'cause pia at the same time ukilose everything, hauna mbele wala nyuma, umerudi zero. Depression inakuingianga, unaanza kuwaza mawazo mabaya, unaanza kujiuliza mbona nikuwe uhai, mbona nikuwe hivi. But we are here standing with you. We are here standing with you to encourage you, to lift you up, tukiongozwa na Roho Mtakatifu, tukikurudishanga nyumbani, 'cause already usha repent, already you're a new kiumbe kipya.
Yeye ni kiumbe kipya. Na hiyo jina Bravo, hiyo jina Bravo, tunakuita Paulo sasa. Paulo, a new man of God. Depression is a bad thing, but I'll create my time, have a one-on-one talk with you if you don't mind. At least tukue tuna encourageana, because pia mimi nili have to go through people encouragement ndo nisi lose myself when I'm trying to find myself. I have to talk to people, not just anyone, someone who understands you, mtu ambaye anakuelewa kwa kila hali, someone who is not going to judge you. Yeah, so I'll create time and I'll look for you if possible, at least to have a one-on-one talk with you, tujue how it is. At least I can encourage you with one or two words, hata Biblia tukisoma hapa na pale. Then from there, God is gonna work in his miraculous way. So Bravo, mimi kama Wambui, I hold no grudge. I hold no grudge with you. I'm just wishing you all the best. I'm wishing you all the best, and I'm praying that God continue strengthening you to do his work and to help the society. Okay? To help the society. Mungu akubariki sana. Ujue watu wanakupenda hapa. And by the way, this video, there's a fan of Senior Dave mwenye amenipigia simu. Actually, aliniandikia ujumbe hapa. Akaniambia, "Wambui, I know I have something inside me that is inanisumbua na sijui how to nitaitoa vipi." Thank you so much to you fan mwenye amenitumia ujumbe akaniambia I should at least hata talk to Bravo, at least to kumu-encourage asione ni kama ametupiliwa ama nini nini. You know, sometimes ni vizuri. Ni vizuri. So my people, the next video I'm going to look for Bravo, inshallah, Mungu akinisaidia. Tunatumaini tutapatana. We have a one-on-one talk with him, at least nijue anaendeleaje, ni where we can support, pia tukiombanga, tukisomanga Biblia, na from there God is gonna bless us like massively. Asanteni sana for the way you've been supporting me hapa kwa YouTube. Na kama kawaida, my people, before hata niende, acha let me remind you, if you know you've not subscribed to our YouTube channel, kindly, kindly run as fast as you can, finya hicho kidude cha subscription. Tafadhali, tafadhali. We are here to grow na tuko hapa kugrow pamoja. So thank you so much. Be blessed and I love you so much. Bye.